Siku ya leo nimeachia album ambayo ni ya Rumba. Mzigo tayari yuko hewani ambao ina ngoma 12. Album inaitwa Rumba Volume 1 ambao tunafanya Volume 1 na Volume 2. Tumeanza na Volume 1 imetoka leo, ni album ya Rumba tupu. Inshallah mwakani tutaachia Volume 2 kutokana na madudu itakavyoenda. Audio zote zimetoka. Audio zote zimetoka leo, na tulitanguliza ngoma ya kwanza inaitwa Utaniua ambayo ilitoka audio na video. Kwa hiyo ngoma zote zipo tayari kwenye digital platforms ambao ni audio zote zinapatikana tayari ya album Rumba Volume 1. Lakini kila mwezi tutakuwa tunaachia video ya kila audio. Kila mwezi tunatoa video, kila mwezi tunatoa video. Kwa sababu kuthamini madude ambayo yuko mule ndani ni zamana, hatuwezi kuziacha zibaki kama audio. Kwa hiyo tutakuwa tunazitolea video kila mwezi mpaka tutakapoona kwamba mpaka hapa tuachie sasa volume 2. Kwa hiyo nimeleta ndugu waandishi wa habari ili nyinyi ndio mnafikisha ujumbe kwa jamii kwamba muziki wa Christian Bella umetoka, muziki wa rumba, muziki mwenye thamani kubwa ambao tunaiona kabisa haijakaa kwenye ramani muda mrefu sana. Kwa hiyo bila kuwa na watu wa kuipambania hawezi kurudi, itabaki tu story. Lazima kuipambania, na kuipambania inahitaji vitu vingi sana. Inahitaji kuachia madude, kuachia kama album, sio single tu, kuachia ma album. Unajua ukiachia album kila mtu anaweza kachoose ngoma fulani ambao hujategemea kama ataipenda, lakini ikapendwa na watu fulani. Watu wao wanashiba tofauti tofauti, ujumbe tofauti tofauti. Album ni muhimu sana kurudisha album. Kwa hiyo nimeamua, nimedecide sana kurudisha huu mfumo ya kuleta album za rumba, kuleta mangoma za rumba ili kujaribu kupambania kurudisha huu muziki ambao muziki yenye thamani, muziki tamu sana ambao muda mrefu sana haijakaa kwenye ramani. Kwa sababu mimi na utaalamu naijua huu muziki, ilinichukua muda kidogo nifikirie nifanyeje, nikaanza sasa kazi rasmi. Naona kama tunaanza rasmi kuipambania sasa. Nafikiri ukisikizia album hautajutia kusikiza muziki mtamu kama huu ambao unapatikana kwenye album yangu. Nafikiri sitakuwa na mambo mengi ya kuongea zaidi ya kupokea pia maswali. Najua kuna maswali mengi na niko tayari kupokea maswali ili niwape majibu ili tuende sawa. Yep. Jina la album ni Rumba Volume 1. Hamnaga mambo kusema kwamba nimeamua ngoma hii ndio album. Lakini ukashangaa watu wakapenda ngoma nyingine zaidi. Yaani watu wakawa wanaenjoy ngoma fulani hivi zaidi. Kwa nafikiri mashabiki ndio wataamua kwamba hii ngoma ndio inabeba album. Yeah.
Sawa, kuna collab yoyote kwenye hiyo albamu yako?
Volume 1 imeshirikisha wasanii wa bendi yangu Malaika Music Band, wale tu wa Malaika. Lakini kwenye volume 2 ndio kuna wasanii tofauti tofauti ambao nimewashirikisha, ambao ni wengine bado hawajaingiza vocal. Kwa hiyo kwenye volume 2 ndio kuna wasanii wengine wa nje ya Tanzania. Okay, swali nzuri sana. System tabadilika, lakini zile ngoma hatuwezi kuziacha kuziimba, sababu ni ngoma ambayo itadumu milele. Nimeweza kutengeneza kitu ambacho kimeniweka sana kwenye game ni kutengeneza ngoma zenye thamani sana. Naitwa sehemu mbalimbali, watu hawanichoki kwa sababu nimetengeneza ngoma ambazo zinaheshimika sana. Umeona? Nimetengeneza ngoma nyingi, haijalishi kwamba nikitoa album ndo mfumo utabadilika kwamba nisipige zile. No. Lazima nitapiga hizi mpya, tunaziingiza kwenye program. Lakini zile ngoma za zamani zitaendelea kupigwa tu. Sema nitakuwa tu najijazia mzigo. Kwa sababu mimi mwenyewe nakaa kwenye stage napiga masaa matatu ya kwangu mwenyewe. Na sizimalizagi ngoma zangu. Sizimalizi ngoma ambao nimeziimba, sizimalizagi.
Kuna mimi na perform na bendi yangu, wakianza mimi nikipanda nao wanatumia 3 hours kwenye stage. Yale 3 hours simalizagi ngoma zangu zote. Tena zungumzia ma hit song haziishagi. Unaona kuna zingine zitamiss, watu wanalalamika mbona fulani ngoma fulani tujasikia. Lakini hizi nitajaza na hii. Mimi tu nianze kuongeza mapumzi za kuwa na playlist ndefu. Unajua live sio playback, sisi tunaimba live. Kwa hiyo zitaongezeka hizo ngoma mpya ambao watu kwa naona wanakuwa na vibe nao. Najua kuna baadhi ya ngoma tayari watu wanisumbua. Kuna last show nilipiga walikuwa nadai nipige utaniua. Lakini nilikuwa nasubiri album itoke nitaanza kuzipiga sasa zile ngoma. Na kuhusu uzinduzi lazima ifanyike, uzinduzi utafanyika. Inshallah tutafanya hapa hapa warehouse. Ilikuwa itabidi ifanyike mapema mwezi November, lakini nilipata show Marekani. Next week nitakuwa na show Los Angeles na nitaenda kupiga mji mmoja unaitwa Manchester, New Hampshire. Na kuna mji mwingine hapa na confirm. Sababu ile mkataba kuja ndio ilibidi nibadilishe program. Naenda nikirudi ndio nafikiri nitafanya mwisho wa November. Yeah.
Swali lingine.
Yeah.
Okay, since umetoa album, je,
Nazifanyaga, nishafanya nyingi. Inategemea tu nikihitajika na mimi niweke ninachokihitaji, tukielewana hamna tatizo.
Hawajawahi kuapproach mpaka sasa hivi labda?
Nani wale wani approach?
Yes.
Bo, naweza nikasema hapana. Hapana.
Mimi na swali moja.
Kuhusu Nandy Festival Nenga alinicheck, lakini program kwamba nilikuwa tayari na show nyingine. Unajua mimi niko hivi. Mimi huwa nakuwa na booking. Unajua kama mfano sasa hivi tuko Oktoba, lakini mimi na show nyingine za Disemba watu washanichukua. Kwa mara nyingi ukitaka kunichukua show za ghafla na kwa kidogo ngumu. Unaelewa? Kwa hiyo hata kama mtu anaitaka, sio kwamba nimekaa leo Alhamisi, bro, tunakuhitaji Jumamosi kwenye Nandy Festival. Unakuta labda mimi na kazi tayari la wiki na wiki inayokuja tayari nina shows. Nenga alinicheck lakini nilikuwa tayari na kazi, lakini familia wakinicheck si kwamba niko free, nafikiri hamna tatizo kwa sababu mimi niko vizuri na wasanii wote, tunaongea vizuri na wasanii wote ni wanangu. Yeah. Ngoma moja kwa Lingala kwa sababu mimi wanatusikiliza watu wengi sana. Unajua Lingala ni lugha ambayo inapendwa sana kwenye mataifa mbalimbali. Yanajaribu kwamba pia mimi na mashabiki wengi pia wanaongea Lingala, Wakongomani wengi ambao wanaongea Lingala wananisupport pia. Kwa hiyo kidogo nao pia waweze kupata utamu ya Christian Bella kwenye album. Yeah.
Basi sawa, asante sana.
Asante.
Sawa.
Hiyo mvua vipi? Haisumbui?
Haisumbui.
Ah, sawa.
Sawa. Kwenye Yes.
Wewe ulishaongea? Umekuja tena?
Yeah.
Watu kwa basi ongea, wacha malize basi, twende.
Sawa. Kwenye
Hivi sio kama ngoma zangu hazipigi. Kwa mfano hii unajua rumba ni muziki ambao wataalamu wa rumba wengi wanapatikana Kongo. Sawa? Wataalamu waimba rumba wengi ni kutoka Kongo. Kwa wale wasanii washirikisha ni wengi ni kutoka Kongo. Na pia sio kwamba Kongo muziki yangu haipigi. Kongo muziki yangu inapigwa tu, hata hizo za Kiswahili. Hizi za Kiswahili hivyo hivyo zinapigwa na watu wanajua ChristianBella. Umeona? Kongo inapigwa. Nimeanza na volume 1 kwa sababu volume 2 kuna baadhi ya vitu hazijakamilika bado. Umeona? Kwa hiyo nafikiri sio muda mrefu pia mwakani nitakuwa Kongo kumalizia yale vitu ambavyo havijakuwa tayari. Kwa sababu kuna masebeni zingine lazima zipigwe kule. Kuna wataalamu sana za sound za kupiga seben kule. Kwa hiyo kuna ushirikiano fulani nafanya pia na watu wa kule. Kuna wengine hawajamaliza bado kuimba, hawajaimba bado. Kwa hiyo niliona kuliko nisubiri, niliona ni vyema tusiache gap sana. Unajua tumekaa sana, tunaacha gap sana, ndio maana sometimes tunayumba kwa sababu ya kuacha gap muda mrefu sana. Tunafanya muziki ya kusikilizia, unaachia ngoma moja unasikilizia. Of course tuna majukumu sometimes to make busy, lakini unajua unavyo gap zikiwa zinazidi sana ndio vitu vinakuwa vina delay, vinaonekana kurudi na kuwa kama tena unaanza kujianza upya. Niliona kwa nini tusiende, chapa iende, chapa nyingine iende, huu muziki paka irudi, lazima tuishindilie, lazima kuikazia, lazima kulete, yani hamna no, lazima iwe non stop mpaka watu wazoee. Inatakiwa kujituma, inatakiwa vitu vingi sana.
Alafu sasa hivi muziki imekuwa kazi ngumu sana kwa sababu sasa hivi muziki ya haendi kwenye nguvu ya umma kama ilikuwa zamani. Unaweza kutengeneza ngoma bila promo ikaenda yenyewe. Sasa hivi muziki imekuwa kazi ngumu sana. Ndio maana hata wasanii wengi unakuta wanafanya ngoma mzuri haiendi kwa sababu sana. Unakuta hakikisha video unaweza kama milioni 20, milioni 30 kwa ajili ya tu video tu. Afanye hivi kwa ajili ya kujifurahisha, anafanya ili vitu viende. Kuna uwekezaji mkubwa sana sasa hivi inatumika kwenye music ambao sio kama zamani. Umeona? So huu muziki inahitaji vitu vingi sana. Kwa upande wa muziki wa dance bado tuna kazi ngumu sana ya kuinvest. Bila kuinvest, kuweka nguvu kwenye hela, itakuwa ngoma zinaishia kwenye magroup. Ngoma ifiki inavyotakiwa. Nashukuru sana ngoma ya kwanza tumeachia ya album inaitwa Utaniua. Inafanya vizuri sana kwenye digital platforms. Ukiangalia views za rumba ambao sisi tumepata kwa muda mfupi sana kwenye YouTube, haijawahi kutokea. Ingia kwenye TikTok, angalia challenge za watu. Sasa hivi ndio tunaenda hivi sasa hivi. Sasa hivi hamna eti mshikaji asikakusikiliza, hapana. Sasa hivi utakie watu, yani digital ndio zinasema matokeo ya watu wamepokeaje ngoma. Kuanzia viewers, unaenda kwenye TikTok, unaanza yaidanganye, wanakuonyesha wangapi wanajisnap ngoma, wangapi wanacheza challenge ya ngoma yako. Ukiona hilo Utaniua bro, hatari sana. Ina videos nyingi sana, nafikiri inaenda karibia 10,000 kwenye TikTok ya watu ambao wanajishoot kuimba ile ngoma kwenye mataifa mbalimbali, ambao kwenye historia ya muziki ya dance haijawahi kutokea. Ukiingia kwenye streams za Spotify, iTunes, sehemu zote. Kwa sababu mimi situmii mtu kwamba nimetoa MP3 yangu nisikilize, hapana. Mimi natuma link ya kuingia Spotify, iTunes, YouTube. Hatutumiani ngoma kama zamani, kama uchukua nyimbo yangu nisikilize, hapana. Link inatumwa ili tuone mauzo yanaendaje. Kwa hiyo utaona kabisa kwa upande wetu matokeo, majibu yanakuja mazuri. Hata hizo audio tumepost sasa hivi unaona matokeo mazuri kwa muda mfupi. Hii audio tayari na 1000, hii audio na ngapi? Lakini unaweza kaangalia video zingine za dance mpaka ifikisha hata viewers 1000 ya video kabisa. Inaweza kachukua hata miezi 6, 7, hata 1000 kufika ni ngumu. Unashangaa 100, 200, 300 mpaka ifike 1000 ni ngumu sana. So mimi nafikiri mimi binafsi nina nafasi nzuri sana kuipambania muziki kwa sababu naona watu wengi wananifuatilia, wananiangalia, wana support, lakini haishi hivi. Sasa hivi muziki inahitaji kuweka nguvu. Bado inahitaji kuweka nguvu, bado inahitaji kupambana, bado tunahitaji msaada pia za media, ma DJs. Ma DJs wengi hawana mood sana za rumba. Ma DJs wengi, mimi nasema ukweli, kuna vipindi vya rumba ni vichache sana kwenye media. Generation hawana mood sana, hawana ile, wanataka midundo zingine kama za nje. Tunaomba nafasi pia ma DJ wajaribu kuangalia muziki mtamu ambao ya rumba, ambao muziki mzuri sana. Watupe sio nafasi pia za kuipromote kama wanavyo promote midundo za South. Umeelewa? Kwa hiyo tunahitaji sana kutumia nguvu za ziada ili kuenda kusogeza huu muziki isogee.